Habari gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri hiki cha Grace Products na Asili Yangu, siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupatia na umezoea kutuona kwenye mikoa mbalimbali, lakini leo tuko katika mkoa mmoja mzuri sana ambao mkoa unafanya vizuri kibiashara na watu wenyewe walioko hapa pia ni wajanja. Kutana na watu wajanja wanafurahia. Niko kwenye duka hili zuri la Joff. Na ndugu Joff ni mwanaume mwenzangu na ndio maana nimeanza kuongea mimi nikamweka pembeni mwanamke. Sasa faida kubwa ya kuwa na mwanaume ni kwamba mwanaume anaweza kafunguka na changamoto ambazo alizonazo anazokutana na watu, najua utazisikia nyingi na zitakupa faida. Na wewe uliye mkazi wa Mbeya, ni elimu ya kutosha zaidi ya kujua bidhaa hizi zinapatikana wapi na zina faida gani katika maisha yako. Siko peke yangu, niko na mama wa Neema.
Kwani wamekujua ni nani?
Ndio naanza kukaribisha wewe.
Umeona ladies first. Kama kawaida naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited.
Asante sana. Jina langu naitwa Pastor Steven Lukindo. Ukikutana na pastor ujue ukutana na yote, uponyaji wa roho na afya yako pia.
Yeah.
Karibu sana ndugu Joff, tukufahamu na pia mtazamaji atafurahi kusikia changamoto zilizopo na hizi bidhaa unazisemaje wewe kama wewe. Tutayapata mengi kupitia kuzungumza na wewe. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Geoffrey William. Duka langu ni maarufu kwa Jofu Vipodozi hapa Mbeya. Na duka maarufu sana kwa ajili ya vipodozi vya aina mbalimbali.
Ni hapa kwa Jofu ambao unapatikana sehemu gani? Maana ukisema tu kwa Jofu na Jofu wako wengi.
Jofu pembezoni mwa soko jipya la Mwanjelwa. Unapata bidhaa zote za Grace na bidhaa aina mbalimbali zingine.
Okay, ilikuwaje mpaka ukaamua kuweka bidhaa za Grace? Ulizisikia kupitia kipindi chetu hichi cha Grace na Asili Yangu, au ulikuta tu madukani watu wanauza na wewe ukaamua kuchukua ukaziweka hizi bidhaa?
Mimi kufuatana kwamba nafuatia sana vipindi vya Grace, yani vipindi vya Grace, napenda kusikiliza. Baada ya kusikia bidhaa zao jinsi ilivyokuwa nazipromote, nikavutiwa nazo mpaka nikaziweka ofisini, na kuziweka ofisini nikajua kweli zina wateja wengi na wanaziulizia kwa kasi sana, na mimi nikajitahidi mpaka nizipate, na mimi nikajitahidi kweli nikakutana na maagent wa Grace Product ndio nikaleta ofisini kwangu.
Okay, katika utokaji wake wa hizi bidhaa za Grace, unaona kwamba watu wanapenda hizi bidhaa za nyumbani au bado wana mtazamo wa kupenda kutumia vipodozi vya nje?
Kwa kweli ni wengi sana wanapenda nani products za ndani za Grace, na jinsi kadri tunavyojitahidi kuwaelimisha kwamba waachane na vitu vikali vya kemikali, wapake vitu vya asili, na kweli wengi wamejitokeza, wengi na wengi wametuelewa asilimia kubwa.
Nikiangalia katika huu mkoa wa Mbeya, naona watu wengi wanapenda sana kutumia vipodozi vile vikali ili wang'ae, na hasa ukizingatia mji wa Mbeya una baridi. Wewe unalionaje hilo?
Hilo lina changamoto kweli sana kwetu, kwa sababu mtu unapomrejesha kuwa arudi kwenye asili yake ya ngozi, yani lazima umueleweshe sana, umjenge kisaikolojia arudi mpaka aje aikubali ngozi yake naendaje.
Okay. Okay, lakini kutokana na hawa wateja wako ambao wanatumia hivi vipodozi vya Grace, kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo? Labda mtu anarudi anaweza akaongelea kinyume kuhusiana na hivi vipodozi vya Grace vya asili,
Kwa ujumla mtu ambaye anaweza kaongelea ni yule ambaye ashazoea kupaka vitu vikali. Kwa pale ukishampa Grace Product anapokuwa mweusi, kuna changamoto ambazo tukutana nazo na tunajitahidi kuwaelewesha na kuwatengeneza kisaikolojia ili waielewe nani lotion za Grace Product.
lakini unaona kwamba watu wanakuelewa?
Asilimia kubwa wananielewa na kweli tumefanikiwa asilimia kubwa sana.
Okay, ni changamoto gani kubwa katika vipodozi vya Grace ambayo unakutana nayo?
Changamoto ni pale kuna watu ambao wanatengeneza zile nani product hizo fake.
Kama nini?
Hasa sasa sabuni.
Sabuni ya Grace Zoa Zoa.
Sasa hiyo sabuni ukishaimuzia mtu unapomwambia kwamba mimi nauza shilingi 1500, sehemu zingine anakuambia wanauza shilingi 1000 au mpaka shilingi 800. Kwa hiyo ndio changamoto zinatupa yani shida sana kujua kwamba kwa nini wewe anauza bei ndogo, mimi nauza bei kubwa. Lakini ukienda kukutana na hiyo sabuni kiangalia ni tofauti na ile ya Grace Product original yenyewe.
Wewe mwenyewe umeshawahi kuiona sabuni fake ya Grace?
Niwahi kuiona ni muda, kuna mteja alileta ganda. Aliponiletea ile ganda sasa kuja kufananisha kweli nikajitahidi kumuelimisha.
Box, I mean box.
Box la box.
Unapomaanisha ganda ni box.
Kweli alivyoniletea nikajitahidi na mimi nijitahidi kumuelimisha kwamba bwana, Grace original iko hivi na maandishi ya kuvimba. Hii ya kwako haina maandishi ya kuvimba. Kweli alijitahidi, alinielewa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa katika huu mji wa Mbeya Sabuni hii ya Grace ya Zoa Zoa, hiyo feki unayoiongelea wewe, ina maana hapa Mbeya ipo?
Inaweza kupatikana.
Ipo katika maduka, sio inaweza ikapatikana. Nataka kupata jibu sahihi kutoka kwako.
Ipo kwenye maduka, ipo nyingi.
Zipo nyingi. Steve.
Nafikiri ni kwanza nilichokipenda kwake sema tunawatengeneza kisaikolojia.
Amekuwa mwai. Yeah.
Unajua mtu akikutengeneza kisaikolojia ina maana anataka kuponya maisha yako. Kuna vitu ambavyo umevikariri, lakini nikikusaidia kisaikolojia na kuondoa kwenye shida kwa ajili ya afya yako. Sasa hebu tusaidie, vitu gani hasa ulivyoviona kwenye ile sabuni fake ambavyo ili mtazamaji aweze kupata undani ule wa kujua fake ni nini na tukamwainisha original ni ipi.
Kwanza ile feki haina muhuri wa TFDA. Alafu pili haina maandishi yale ya kuvimba yale ya zoa zoa soap.
Labda nikusaidie kwenye hapo. Hata ukiangalia sabuni hii sasa hivi, kizumu hapa, ukiangalia hapa kuna maandishi ambayo yameandikwa TAN 15 CP 0571. Hii ndio registration number ambayo tuliipata TFDA.
Sawa.
Labda niliweke wazi hilo la swala la TFDA. Ni kweli mwanzo tulikuwa tumeweka ile logo yao ya TFDA, lakini kutokana na mamlaka husika yaliniomba, yakaniandikia barua kunishauri kwamba katika product yoyote ambayo tumepata usajili wa kwao haturuhusiwi kuweka ile logo. Kwa hiyo wakanitolea mfano hata mimi. Wakaniambia hata wewe kwa mfano sasa hivi unapiga kelele kuhusiana na sabuni yako watu wamefeki. Ni sawa na mtu amechukua hii logo yako akaweka kwenye product yake nyingine, lakini ametumia logo yako. Si lazima utasema huyo mtu anatengeneza fake. Kwa hiyo mimi niliweza kuwaelewa mamlaka husika ya TFDA, na napenda nikutoe wasiwasi wewe mtazamaji wangu mpenzi unayenisikiliza sahihi, na pia ni mdau wangu ambaye unatumia vipodozi vya Grace, kwamba ni kweli mwanzo katika product zote za Grace kuanzia sabuni, lotion, mafuta, shampoo, kweli zilikuwa zina logo ya TFDA, lakini hiyo logo tumeitoa kutokana na mamlaka husika ya TFDA.
Sawa.
Lakini bidhaa zote utakuta kuna namba ambayo imeanzia na TAN, namba itakuwa ni 15 CP, namba zitakuwa zinafuata hapa kwa sababu namba zinakwenda zinabadilika, hii namba ya mwisho. Kwa hiyo napenda kuwatoa wasiwasi wakazi wote wa Mbeya ambao mnanisikia sahihi, mkiona pia sabuni ambayo haina logo ya TFDA lakini ina namba ya TFDA, hiyo ni sabuni original ya Grace. Lakini ile fake ni kweli ukishika katika maandishi ambayo yameandikwa Zoa Zoa na hii logo ya Grace pamoja na hili neno lililoandikwa hapa soap, ukigusa hivi kwa kidole utaona hayo maandishi hayajatuna. Ukiona maandishi hayajatuna, basi hiyo sio sabuni original ya Grace. Sabuni original ya Grace ya Zoa Zoa, maandishi yake ya Zoa Zoa yametuna. Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa sana.
Ya, kwa hiyo ukikutana na kitu kama hicho ujue kwamba hiyo sio sabuni original ya Grace.
Sana.
Isitoshe, Grace Original bwana, ukifungua ndani, ule unjano ule hata waiga hawaupati ule unjano wenyewe.
Yeah.
Nafikiri unaweza kaona hiki kitu kilicho cha njano. Ile feki ile nimekutana na feki lakini feki haifanani na hii.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri pia usikubali kuuziwa mbuzi katika gunia. Fungua ndani, angalia vizuri na utaona kwamba huu unjano huu ni tofauti na ile feki. Tutoke huku. Hebu tuende.
Sawa.
Wewe mwenyewe umeshatumia hii bidhaa.
Yeah, nimetumia sana.
Nini sifa yake? Nini sifa yake hii sabuni?
Kwanza sabuni ina povu jingi.
Hapo hapo weka pause. Ili tucheke afu turudi kwenye kuongea.
Yeah.
Sasa. Kwanza ina povu jingi. Cha kwanza, cha pili ni sabuni hata nikiogea mwili unakuwa una relax vizuri sana. Ndio.
Kwanza ina povu nyingi, sabuni ambayo hata ukiogea mwili una relax.
Pili, mwili unakuwa una relax vizuri.
Ukimsikia mwanaume anasema hivyo kwamba mwili una relax, basi ameongea kihekima, kiutu uzima.
Mwili una relax. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Unataka nini kingine bwana?
Yeah.
Jingine ambalo unaweza ukamshawishi, yupo mwanaume ambaye anafikiri labda hizi zinastahili wakina mama tu ndio wanatakiwa kuoga. Unajua kuna wakati wanaume wanafikiriga usafi ni wakina mama tu.
Ni akina mama tu.
Kumbe mwanaume pia naye asipokuwa msafi utaenda kuchumbia hawakubali.
Anatakiwa nayo eh. Huyu ni pasta jamani, ni Pastor Steve Lukindo.
Ni kweli sabuni kwa mwanaume mwenzangu namshauri atumie kwa sababu ni sabuni haina chemical zozote, haibadilishi rangi yoyote, bali inakufanya uwe smooth na kutoa kama una madoa madoa kwenye ngozi. Na ushauri mwanaume, yani mtu yoyote atumie.
Tena mimi niongezee chumvi, sio tu mtu yeyote, Wewe mwanaume, katika sabuni itakayokusaidia na kufundisha kama mtumishi wa Mungu, katika sabuni itakayokusaidia watoto wako wako shuleni, achana na zile sabuni za makemikali, wanunulie hii katoni kwa katoni aende nayo shuleni, unamtengeneza mwanaume, anaandaliwa.
Yeah.
Mimi nimeongea na mwanaume na bwana Jofu amesisitiza.
Mi wakina mama nawaambia kila siku, sabuni hii ya Grace Zoa Zoa manjano sopo, sabuni hii mimi nasema kwamba inatumika kwa familia nzima, yaani baba, mama, watoto, bibi, babu, wote wanatumia sabuni hii ya Grace Zoa Zoa. Ni sabuni nzuri ambayo itaifanya ngozi yako wakati wote ionekane na mng'ao, sijui korokoro zote za kwenye ngozi. Yaani ukitumia sabuni hii inaondoa, na ndio maana hii sabuni inaitwa Zoa Zoa, ni kwamba inaondoa taka, yani nimemaanisha hivyo zoa zoa, yani inazoa.
Inazoa yani.
Nafikiri unanielewa inazoa nini? Chochote kile ambacho kiko tofauti kwenye ngozi yako. Kama ngozi yako haieleweki eleweki, wewe tumia tu hii sabuni, wala hata usinitafute, kanunue tu aka kazoa zoa.
Ya maneno mazuri yenye mshiko, kwa sababu mama mchungaji kasema inazoa zoa.
Umeona
Kila kitu tunazoa. Kuna utofauti wa fagio la mkono lile, naongea sasa kiasilia, ile fagio kubwa lile la chelewa na fagio lile la kuinama lile la chelewa, unafagia kwa sehemu kubwa kwa sababu linazoa takataka nyingi.
Zoa nyingi ya. Ni fagio lipo nasema ni lile lenye mpini.
Fagio la mkono lenye mpini lile la kushika kabisa lile.
Nimekusoma.
Asante sana bwana Jofu, nini unaweza ukamshirikisha mkazi wa Mbeya ambaye hapa panaitwa Mwanjelwa, soko
Soko.
Soko jipi?
jipya pembeni, si ndio eh?
Ndio.
Sasa yupo mkazi wa Mwanjelwa ambaye not Mwanjelwa, yuko mkazi wa Mbeya ambaye
Maana unaona ulitaka kwanza ukakaa upendeleo vile wa Mbeya ya pendo, ya ile asili ya pendo.
sasa kwa sababu ya pendo la Mungu nimekumbuka. Unaweza kumwambia nini mkazi wa Mbeya ambaye aidha yuko mbali na Mwanjelwa, lakini unatamani, unajua kizuri kinatafutwa, mtu yuko radhi atoke Uyole aje Mwanjelwa ili mradi apate kitu original.
Mwanjeo kupata kitu original ya cha Grace.
Sasa.
Inawezekana kule kuna kitu feki.
Yeah.
Hebu mwelekeze kiudadavuzi dadavuzi vizuri.
Sasa. Aha, mi napenda wakazi wa Mbeya. Hapa dukani kwetu tunauza Grace Original, ambayo hata kesho wewe ukiona inakuzuru, tunakushauri urudi ofisini kwetu tena ili tukueleweshe vizuri jinsi ya matumizi vitu vya Zoa Zoa.
Okay, mbali na hiyo, mbali na kuuza vipodozi vya Grace, naona una vipodozi vingi sana hapa. Wategemee kupata na nini kingine? Maana mimi sio mbinafsi, unajua eh?
Sasa nashukuru sana.
Yeah, lakini tu usinitajie tu vile venye viambato sumu ambavyo vinatu vile, hapana. Mbali ya vipodozi hivi wategemee kupata nini dukani kwako?
Yaani dukani kwangu nauza vitu vingi sana ambavyo havina chemical kama unavyoona ofisi. Hapa hamna kitu chochote ambacho kina chemical, vyote hivi.
Fyumu,
Vyote. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitahidi kutafuta bidhaa sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kusudi tupate kitu ambacho ni original. Hata nikileta mteja kweli anaenda kutumia na kinafanya kazi inavyostahili.
Okay, wewe ukiwa kama baba, una nini la kumwambia baba au mama, kwa sababu vipodozi vya ambato sumu mimi naona wanatumia hata wanaume siku hizi.
Ndio.
Una nini la kumwambia kuhusiana na vipodozi vya ambato sumu?
Mimi kwa ushauri wangu napenda ni washauri watu wote wasipende kutumia vitu vyenye sumu, kwa sababu unapunguza kwanza miaka yako ya kuishi, uwezo wako wa kufanya kazi inavyostahili, mwili unakuwa unadhoofika. Cha kwanza, cha pili, ngozi inashindwa kuhimili hali ya hewa ya kwetu huku Mbeya. Unapotumia vitu vikali ngozi inaathirika, kwa sababu hali ya kwetu Mbeya ina upepo mkali. Kwa hiyo ukitumia vitu vya asili ambavyo ni havina chemical, kwanza ngozi yako inakuwa vizuri, inahimili hali ya popote pale unapotembea.
Tunashukuru, ushauri wako ni mzuri sana, lakini pia una nini la wewe la kunishauri mimi kutokana na vipodozi vinavyotengeneza vya asili?
Sawa. Vipodozi vyako nakushauri kwamba yani kwanza uongeze juhudi, bidii, yani uwe na jinsi ya usambazaji. Kwa sababu mimi nikaishiwa leo bidhaa, nikakaa wiki moja, hata nimepoteza wateja wengi, wapo wanatoka Chunya, wanatoka wapi, wanataka bidhaa hizo.
Lakini tuna agent hapo, wewe unampigiaga agent ana
Na ndio kwa sababu naye atasubiri kwamba subiri mzigo utumwe uje. Tayari pale nini napoteza wateja, ataenda kwenye duka lingine atapewa naye ushawishi mzuri, atahama kwangu.
hiyo nimekopi na kupesi, nalifanyia kazi.
Yaani nimepoteza hata. Ndio.
tuongeze juhudi ya kuzalisha
Ya kuzalisha.
Tuongeze juhudi.
hilo
Kwenye kuzalisha hakuna shida.
kusambaza.
Kusambaa.
Usambazaji ndio kidogo umekuwa, unajua ndio maana kwamba unaona najaribu sana kutafuta watu waweze kuuza hizi bidhaa, kwa sababu nimejaribu kuzunguka maduka mengi hapa Mbeya, mtu anakuambia mimi hizo bidhaa sio sina, yani mimi siuzi tu, yani hataki tu, yani hataki tu, yani mradi tu asiuze
Sina.
Ila ukimtazama yeye mwenyewe unamuonaje?
cha Tanzania.
Sio mtu wa viambata sumu huyu.
Si ndo namaanisha hicho, ila siko hapa kumuua mtu, lakini unakuta kwamba kutokana na zile zama, Pastor Steve, Watanzania bado hatuna ule mwamko wa kupenda vya kwetu.
Ya kwetu ya.
Tunaamini kwamba tukitumia vya nje, yani vya watu, yani mradi tu made in Kenya, made in Uganda, made in Rwanda, mtu anaona hiki ndio
Ndio vina faida.
Kizuri.
kipodozi sahihi, lakini ukimwambia kwa kipodozi cha nyumbani kwao wanakuwa wagumu sana. Nafikiri hii hata hivyo inasaidia sana kutokana na hichi kipindi nilichokianzisha cha Grace na Asili Yangu, kutokana na haya mafundisho ambayo tunawafundisha watu, kutokana na haya madhara ambayo watu tumeyaona, sio kwamba hatujawahi kuyaona.
Ndio, ndio.
Hata wewe babu umeyaona.
Ndio.
Ni madhara makubwa sana ambayo watu wanapata, lakini elimu wanavyozidi kuipata, naona watu wanaanza sasa kuelimika.
Ndio. Ndio. Unabadilika taratibu.
Nakumbuka kama ile tulivyoongelea swala la hili limeita shida, na ndio maana umeona hata hichi kipindi kimerudiwa zaidi ya mara mbili, kwa sababu wateja wengi wamekuwa wanaomba, tunaomba rudia tena kile kipindi, tunaomba rudia tena kile kipindi.
Kabisa. Matokeo.
Sasa kuna mama mmoja akasema hivi, sio madhara wanapata watoto tu. Unajua nilichoka, unajua nilipata simu nyingi sana Pastor Steve.
Mpaka wanaume
Akasema acha wewe umeongelea watoto, kuna wanaume nao ambao wananyonya hizi sehemu, mbona nao huwasemi?
la
Sijui kama unanielewa Pastor Steve. Yaani nikaogopa, nikaona kumbe watu hiki kitu kimewagusa.
aswa.
Yaani mpaka watu wakaanza na wenyewe kufikiria kwamba si watoto tu wanaoumia, na wakina baba pia. Wewe kama baba unasemaje? Na wewe ndio siku hiyo ulisikia swala watoto tulivyowaumizia watoto wenu?
Ukweli ni kwamba Mungu alimuumba mwanamke kuwa faida na zawadi kwa mwanamke. Sasa ukimwona mwanamke hivi ni faida, ni zawadi kwa mwanaume. Sasa hiyo zawadi hiyo, baba nakushauri, hebu ichunge jinsi gani inajisopsop ili usije ukajiingiza kwenye, Waswahili wanasema kwenye mkenge.
Kwenye mkenge ya.
Yaani usije ukaingia kwenye ugonjwa. Haya magonjwa mengine vingine tunatakiwa tuongee kwenye semina za undani, lakini kwa sababu msikilizaji, mtazamaji mwenyewe ndio aliongea hili swala kwamba wanaoathirika sio tu watoto, hata wanaume, kwa sababu wanaume kuna wakati wana sasa kwa njia hiyo, unaona, kwa njia hiyo kuwa makini, kuwa makini, angalia mke wako anatumia vipodozi vya aina gani.
Yeah. Sio watoto.
Usiende kwenye viambata sumu, vitakuathiri wewe mwenyewe.
Yeah, ni kweli.
Nafikiri nimeweka msisitizo hapo.
Yeah, labda kama mwenzetu hapa na la mwisho la kutuambia.
Asante, nashukuru kwa kunitembelea.
Yeah.
Ila pili nisahau kwamba tujitahidi kidogo kutengeneza kopo zuri lenye mvuto. Hata mteja nikimwekea hapa anashtuka.
Kwanza swali lake alichoongea ni kitu kizuri, mimi nimekipenda. Ni kweli, usifikiri kwamba mimi nafurahia sana haya makopo.
Sasa.
I'm speaking from my heart. Sio kwamba nafurahia haya makopo. Mimi mwenyewe nikiangalia yani sipendi.
Yeah.
Lakini sasa ndiyo nchi yetu. Ukikumbuka ukiangalia kama mimi binafsi napiga sana vita kutumia vya watu. Sawa. Lakini sasa kama mimi napiga vita kutumia vya watu, alafu mimi naanza kwenda kuchukua vya watu naleta.
Unaleta huko.
Ni kweli kopo hizi ya nimejaribu hata kuongea hawa ambao wanatengeneza hizi kopo, na wao wanasema kwamba na wao sio kwamba wanapenda kutengeneza kopo hafifu kama hizi, ni kwa sababu ya kodi ya malighafi hizo wanazoagiza kutoka nje kwa ajili ya
Shida.
Kuleta kopo.
kutengenezea hizi kopo, ndio zinawapelekea kutengeneza vitu hafifu.
Sasa.
Lakini wakitengeneza kitu ambacho kigumu kama hizo kopo zingine za nje wanazoziona zinapendeza hapo, ina maana kwamba kopo tutakalonunua tutalikuta tumelinunua agali kuliko kile kitu ambacho tumeweka ndani. Kwa hiyo bidhaa hii tutajikuta tunaiuza bei ya gari sana.
Ndani.
Kwa hiyo mimi nachosema kwamba serikali najua inanisikia hiki ninachokiongea. Naomba ni kweli kama hivyo tunavyo waziri wetu anavyosema kwamba waziri wa viwanda kwamba na mheshimiwa wetu anaweka kipaumbele kufufua viwanda, viwanda tunavyo hapa nchini.
Anaweka kipaumbele.
Basi hebu ajaribu kuangalia hili swala, ajaribu hata kutembelea kwenye mjaribu kutembelea katika viwanda ambavyo kweli wanatutengenezea hivi vifungashio, mjaribu kuangalia ni namna gani mtaweza kuwapunguzia hawa watu kodi ili waweze kututengenezea vifungashio imara, na sisi tukaweza kuweka vipodozi vyetu ndani ya hivi vifungashio vikaonekana vyenye mvuto, kwa sababu watu wengi, mtu anaangalia chupa, kuna mwingine sio kwamba anaangalia hiki kipodozi kinafanya kazi gani, anaangalia uzuri wa chupa ulivyo.
Yeah.
Ni kweli hata wewe ukiangalia chupa kama hii, akija mzungu chupa kama hii atanunua? Hawezi kununua. Kwa hiyo serikali yetu, mimi nafikiri unanisikia, hichi ni kilio changu na kileta kwako, mjaribu kutembelea kweli viwanda vyetu na muangalie ni namna gani mtawasaidia hao ambao wanatutotoroshea Hizi chupa ili muweze kuwapunguzia kodi na waweze kututengenezea chupa nzuri ili na mimi leo nisipate aibu huku kwenye maduka kama mnavyoona wenye maduka wanavyoniambia vifungashio ni vibaya. Kwa ubaya ni vibaya kweli, lakini kitu kilichopo ndani ni yes.
Kilichoko ndani ndio cha thamani. Msikilizaji, usisahau na mtazamaji kwamba hapa tupo dukani kwa ndugu Jofu, eh?
Yeah.
Katika soko jipya la Mwanjelwa, pembeni mwa soko, pembeni tu ya soko
So,
Yeah.
ndiko utafika kwenye duka la ndugu Jofu, na hapa pamesheheni bidhaa mbalimbali, lakini kitu kikubwa tunachotaka tukushawishi, ukija njoo ujipatie bidhaa zisizo na viambata sumu.
Na pato sumu, viambato sumu.
Viambato sumu, Kiswahili fasaha, umetisha.
Yes. Yes. Amen.
Hebu tuambie kingine nini ambacho labda ungetamani. Unajua kuna wakati mtu anapokuja nyumbani kwako utamani uongee yote ya moyoni mwako, za hey, hawa Grace wamenitembelea leo.
kweli kwa
Labda ungesema moyo anapata nini, anapata nini, anapata nini?
hapo ofisini kwangu kuhusu product za Grace, anapata kuna shampoo original nzuri kusafisha kwa ajili ya kusafishia nywele, anapata lotion size kubwa na ndogo, kubwa imeandikwa honey, ndogo imeandikwa garlic, zote original.
Zozoa.
Unakutana na avocado ambazo unaweza kutumia usoni mpaka kichwani. Unakutana na shampoo ndogo ambayo nao ni bidhaa nzuri kwa ajili ya matumizi binafsi nyumbani, ingawa hizi bidhaa kubwa wanatumia asilimia kubwa masaluni. Unakutana na mafuta ya watoto ya mgando. Watoto wengi mafuta yanasumbua sana, kuwa na harara, kwa hiyo ukishampa mtoto ni nzuri sana. Unakutana na hii ya kuoshea vyombo, kusafishia ndani, kufulia nguo, ni bidhaa ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ah, Jofu yuko vizuri. Unajua kwenye maduka mengi ya vipodozi huwezi kukuta mtu ameweka liquid soap kwa ajili ya kuoshea vyombo, kufulia nguo, kudekia nyumba, lakini yeye kaweka.
Naelewa.
Ni kiasi gani Mtanzania mwenzangu anaona kwamba aweke vipodozi vya nyumbani kwenye duka la vipodozi, lakini kaweka hii, ni kwamba ni kiasi gani anaipenda bidhaa ya Grace, si ndio?
Kwanza hii mwisho wa leli.
Yeah.
Ukisikia mwisho wa leli ni hapa, kwa sababu utafua nguo na chooni.
Yeah.
Watu wengi wanatumia sabuni za kuoshea chooni kwenye tiles, lakini kwake mwenyewe ni hatari kwa kuteleza. Lakini hii kwanza, ile harufu iliyopo, ile mandhari ya sabuni yenyewe, povu ndogo, kitone hiki kimoja hiki niliwahi kuona kwa vitendo, hiki kimoja hiki ukikidondosa, angalia ile povu linalotengenezwa, jinsi gani unaweza ukasafisha malumalu yako.
Kwa mtumiaji anajua ile.
Malumalu yako, ukasafisha vyombo vyako, hasa sinki lile, yale masinki, vitu ambavyo nafikiri unaona mfano uliowekwa hapa. Ukizoom vizuri unapata picha kamili.
Yeah.
Katika watu niliowapenda huyu jamani, mtu katika watu.
Mimi nambaliwa na zawadi nitampa kwa sababu ya anathamini.
Anastahili kuwa na zawadi kwa sababu anajua namna ya kujieleza na anajua anampenda mteja.
Yes. Licha kujieleza tu, anathamini na anamthamini Mtanzania ambaye anatengeneza bidhaa nyumbani. Umeona eh?
Mzee, barikiwa sana bwana Jofu.
Asante. Karibu sana.
Barikiwe sana.
Asante.
Basi tulikuwa na Mr. Jofu katika jiji la Mbeya. Nimeweza kutembelea jiji la Mbeya na nimeweza kukutana na mfanyabiashara ambaye anauza vipodozi vya aina mbalimbali vikiwemo na vipodozi vya Grace. Fika dukani kwake kama alivyosema, lakini pia bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika nchi nzima ya Tanzania, yaani nikimaanisha mikoa yote ya Tanzania, mkoa wote na maduka yoyote yaliyoko karibu na wewe. Yaani ukitoka tu hapo nje ukikuta tu duka la hata la Mangi Mangi, hivyo vipodozi tutavipata. Lakini pia tunapatikana katika ofisi zetu za kule Dar es Salaam, jengo la Mwalimu House gorofa ya 8. Tuko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House gorofa ya 8. Lakini pia tuna branch yetu nyingine ambayo iko pale makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi, jengo linaitwa City Moro, tuko gorofa ya kwanza. Barikiwa nami, ulikuwa nami wa siku zote, si mwingine Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, nikiwa na mwenzangu.
Ukipewa shavu unaitumia, umesahau mimi ndio nimekukaribisha bwana. Mdau mkubwa wa bidhaa za Grace, ni kushukuru sana kwa muda wako ambao umetumia kutazama kipindi hiki, na shukrani za pekee zimwendee ndugu Jofu ambaye amekuwa rafiki wa karibu, ameongea kiundani, ameeleza mambo mazuri, na ninaamini utatembea dukani kwake, utampa sapoti, utamuunga mkono kwa vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa, hasa hasa usikose kujipatia bidhaa za Grace Product. Ulikuwa nami Steven.
Steven Lukindo na mama wa Neema alishakuaga, lakini sio mbaya nikikupa shavu tena.
Ciao.
Asante sana, umebarikiwa sana.
Amen.
Habari mtazamaji, mimi ni Flora Lauo. Urembo wangu Zoa Zoa na product ya Grace. Lakini basi sabuni hii imeingiliwa na jambazi. Kuna original na kuna fake. Kati ya sabuni hizi utajuaje original, utajuaje fake? Original maandishi yake yamevimba, lakini fake maandishi yake yako flat. Basi afya yako jali kwa kuangalia kipi bora. Mimi ninatumia sabuni ya Grace. Twende ndani. Ukiingia ndani ya sabuni hizi ziko tofauti kabisa. Hii ni fake, hii ni original. Ukiangalia hazifanani na hata harufu zake hazifanani. Kuwa makini unapotumia Zoa Zoa sabuni ya Grace Product. Ninaipenda ngozi yangu kwa sababu ninatumia Zoa Zoa manjano original. Wewe je,